Kennedy sio usajili uliofanyika msimu huu. Kwa maana gani? Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans last season hawakuwa na hawa wachezaji ambao tunasema ndo wamekuja kuendelea kudhoofisha nafasi yake kwenye kikosi. Yes, Yanga walikuwa wanahitaji mshambuliaji kiongozi kwa muda mrefu baada ya kuondoka kwa Fisto. That's why walifanya usajili wa kuwaleta kina Joseph Guede kwa sababu tayari Musonda alishindwa kuonesha kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Kwenye mahesabu ya haraka haraka, wakati Fiston anaondoka, kila mtu alikuwa anajua sasa hivi ndo wakati wa Kennedy kushine kutokana na aina yake ya uchezaji, namna ambavyo alikuwa anacheza wakati Fiston yupo, watu wakawa wanaamini kwa sababu ni lazima Fiston acheze, basi kile kivuli cha Fiston ndicho kilikuwa kinafanya Kennedy asiwe ana shine kwa kiasi kikubwa. Kama Fiston ameondoka, maana yake ilikuwa ndo nafasi ya yeye kwenda kufanya vizuri zaidi, lakini kilichokuja kutokea imekuwa ni tofauti, kwa maana aliweza kucheza nusu msimu hakuonyesha kitu cha tofauti, ikawa lazimu Yanga waende wakamsajili Guede katika dirisha dogo, ambaye naye pia alishindwa kufiti. Kwa hiyo hizi sajili zilizofanyika msimu huu, kama ingekuwa Kennedy yupo katika fomu nzuri last season, huenda pia kuna sajili zisingetokea katika nafasi ile.